Katika kijiji cha mbali kilichozungukwa na misitu yenye kivuli kizito, aliishi kijana mmoja maskini aliyeitwa Jamar. Alizaliwa katika familia duni. Baba yake alifariki akiwa bado mtoto na mama yake alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Kila siku Jamar aliamka alfajiri akitafuta vibarua. Alilima mashamba ya watu, akachunga mifugo, akauza kuni, lakini maisha yalibaki kuwa mateso. Umasikini ulikuwa kama kivuli, haukumwacha. Jioni moja, akiwa anatoka sokoni mikono mitupu, Jamar alikaa chini ya mti mkubwa wa miembe, akafumba macho na kuzungumza kimoyomoyo. E Mungu, kwa nini kila ninachogusa hakifanikiwi? Hata pesa za kula hazipatikani. Akasimama, akavuta pumzi, akaanza safari ya kurudi nyumbani. Njia aliyopitia ilikuwa ya kichakani, yenye giza nene na sauti za ajabu. Watu wa kijiji walikuwa hawapiti hapo usiku, lakini leo njaa na kukata tamaa vilimfanya ajaribu. Kadri alivyozama msituni, upepo ulianza kuvuma kwa sauti ya ajabu. Nyasi zikaanza kutikisika kana kwamba kuna kitu kinapita ndani yake. Jamar akasimama, baridi kali ilimpitia na moyo wake ukaanza kugonga kwa kasi. Ghafla alisikia sauti tamu ya kike, sauti yenye upole lakini ya kutisha ndani yake. Jamar, kwa nini una hofu? Aligeuka haraka, hakukuwa na mtu. Lakini alipoinama kidogo, macho yake yakakutana na miguu mirefu meupe, na mbele yake akasimama mwanamke mrembo ajabu. Ngozi yake iling'aa kama dhahabu, macho yake yakimeta kijani kama taa ya kishetani. Alivaa nguo nyekundu iliyokuwa ikipeperua hewani bila upepo wowote. Tabasamu lake lilikuwa la kuvutia, lakini ndani yake kulikuwa na kitu cha hatari. Mwanamke kwa sauti nyororo, "Najua unateseka, Jamar. Unataka pesa, sivyo?" Jamar kwa sauti ya kutetemeka, "Ndiyo, lakini wewe ni nani?" Mwanamke akitabasamu kwa siri, "Mimi ni rafiki waliochaguliwa. Ninatoa kile wanachohitaji kama wako tayari kulipa bei yake." Akasogeza mkono wake mbele. Ghafla mkononi mwake zikajaa noti mpya za pesa zikiwa zinang'aa kwa mwanga wa kijani. Jamar alishtuka akavuta pumzi kwa hofu. "Hii pesa unatoka nayo wapi?" Mwanamke, "Usiulize chanzo cha baraka zako, Jamar. Chukua tu, lakini ukikubali zawadi hii lazima uje nami usiku wa leo, pale kwenye mto wa kivuli." Jamar alinyamaza. Macho yake yalikuwa yamejaa kamaa. Alifikiria maisha mazuri, nyumba nzuri, dawa ya mama yake. Kisha akatazama tena pesa zile na tamaa ikamshinda. Alichukua mkono wa mwanamke huyo, lakini mara tu walipogusana, baridi kali ilipenye kwenye damu yake na akahisi kitu kikitembea ndani ya ngozi yake. Macho ya mwanamke huyo yakabadilika, yakaanza kung'aa kijani kibichi. Miguu yake ikaanza kubadilika taratibu kuwa mikia mirefu ya nyoka, ikizunguka miguu ya Jamar kwa upole lakini kwa nguvu. Mwanamke kwa sauti nzito na ya ajabu, "Usiogope Jamar, kila kitu kizuri kina gharama yake. Ukikubali pesa hizi, usitake kuzikataa baadaye." Kabla hajajua kinachoendelea, macho yake yakafunga. Alipoamka alfajiri, alikuwa kitandani kwake. Alijaribu kukumbuka alichoota, lakini kila kitu kilionekana kama ndoto. Lakini pembeni ya kitanda kulikuwa na mfuko mkubwa wa pesa, mpya, safi na nyingi kupita maelezo. Mama yake alipoyaona alilia kwa furaha. "Jamar, hii ni miujiza! Mungu amekujibu." Jamar akiwa bado anashangaa, "Ndiyo mama, labda Mungu ametukumbuka." Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na hofu. Alianza kusikia sauti ikimwita usiku, sauti ile ile ya mwanamke yule. "Jamar, usisahau agano lako." Kila alipofumba macho, akaona uso ule ule, macho ya kijani, tabasamu la kishetani, na nyuma yake nyoka wakicheza kwenye dimli la damu. Na siku moja alipokuwa anaoga, maji katika ndoo yakageuka rangi kuwa kijani kibichi. Ngozi yake ikaanza kumuwasha Na akahisi kitu kikitembea chini ya ngozi yake. Jamar hakuwa anajua. Alikuwa ameanza safari ya giza, safari ya pesa za nyoka. Na usiku unaofuata, mwanamke huyu angebaki hamjui au angemchukua kabisa katika ulimwengu wa giza usiorudiwa.
Siku ziliendelea kupita na maisha ya Jamar yalianza kubadilika kwa kasi ya ajabu. Aliamua kuanzisha biashara. Akaweka duka, akapanga nyumba kubwa mjini na akampeleka mama yake hospitalini. Kwa mara ya kwanza, maisha yalionekana kung'aa. Watu wa kijiji walishangaa. Jamar, ulipataje utajiri huu ghafla? Ni baraka kaka, ni Mungu, alijibu kwa tabasamu, lakini ndani yake roho yake haikuwa na amani. Kila usiku sauti ile ilirudi, sauti ya mwanamke yule mwenye macho ya kijani. Jamar, umesahau nini tulichokubaliana? Mara ya kwanza alipuuzia. Mara ya pili akaanza kupata usingizi mzito usiokuwa wa kawaida. Kila alipolala akaota ndoto ile ile. Mwanamke yule amevaa vazi jekundu, amezungukwa na nyoka wakubwa wanaocheza kama wanamchezea Mungu wao. Akamwita kwa jina, Jamar, ni wakati wako wa kunilipa. Asubuhi alipoamka, mikono yake ilionekana na michirizi kama alama za meno ya nyoka. Alijaribu kufuta, lakini alama hazikuondoka. Baridi ilimshika na damu yake ikawa nzito kama gundi. Siku zilivyopita, pesa ziliongezeka, lakini amani ilipotea. Kila mtu aliyemkaribia alianza kumtenga. Mama yake alianza kuumwa tena, safari hii vibaya zaidi. Jamar, mwanangu, pesa zako hazina baraka. Kila mara nikizishika ninahisi baridi kama kaburini. Maneno hayo yalimgusa, lakini tamaa ilishinda. Alijua chanzo cha pesa hizo, lakini hakutaka kuzikataa. Usiku mmoja alipokuwa amelala peke yake chumbani, mlango wake ulifunguka pole pole, bila mtu. Upepo wa baridi ukaingia, taa zikatetemeka. Kisha akasikia sauti ya mnyororo ukiburuta chini. Jamar! Sauti ya mwanamke yule ikavuma. Aliamka ghafla, akatazama pembeni ya kitanda chake, na pale alimuona mwanamke yule yule wa msituni. Lakini sasa sura yake haikuwa ya kibinadamu tena. Uso wake ulikuwa umechanika, macho yamegeuka kuwa ya nyoka, ulimi wake mrefu ukicheza hewani. Mwanamke, nilikuonya Jamar, baraka zangu si bure. Ni wakati wa kutimiza ahadi. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti haikutoka. Alijaribu kusogea, lakini miguu yake ilikuwa imegandishwa. Mwanamke huyo akasogea karibu, na aliposogea zaidi, sakafu yote ya chumba ikaanza kugeuka kuwa matope ya damu. Nyoka wakaanza kutoka chini ya kitanda, wakizunguka miguu yake, wakimfinyilia kwa nguvu. Mwanamke, kila pesa uliyochukua ilikuwa damu ya roho nyingine. Sasa ni zamu yako kulipa. Jamar alianza kulia, macho yakimtiririka. Nisamee, sitaki tena hizo pesa, nizichukua zote. Lakini mwanamke alicheka kwa sauti ya giza. Ni kuchelewa Jamar. Mara unapogusa pesa za nyoka, hauwezi kuzirudisha bila damu. Akamkumbatia, Mwili wake ukiwa baridi kama barafu. Jamal akapoteza fahamu. Alipoamka asubuhi, mwili wake ulikuwa umejawa na michirizi ya alama za nyoka. Lakini mfuko wa pesa ule ule ulikuwa mezani usiku, ulikuwa umeongezeka mara mbili. Watu walimuona sokoni akiwa mnyonge kimya, macho mekundu. Wengine walimuogopa. Wengine walimsema kuwa ameingiwa na pepo. Lakini kila jioni, Jamara alionekana akienda mtoni, akiwa amebeba sadaka ya pesa na kuku mweusi. Hakuna aliyethubutu kumuuliza kwa nini. Usiku wa mwisho wa mwezi, mwanamke yule alimjia tena kwenye ndoto. Safari hii akiwa mkubwa zaidi, akiwa na vichwa viwili vya nyoka. Jamar, safari yako ya baraka inaanza kumalizika. Ukikataa agano, mama yako ataondoka. Ukikubali, utabaki hai, lakini si binadamu tena. Alipoamka, mama yake hakuwa na pumzi. Alilala usingizi wa milele. Jamara alipiga kelele usiku kucha, akilia kwa uchungu, lakini hakuna aliyemsikia. Na pale aliporudi chumbani, kila pesa aliyokuwa nayo ikaanza kugeuka vipande vya ngozi ya nyoka. Narrator kwa sauti nzito na pole pole. Jamal aligundua utajiri wa giza haui wa bure. Kila pesa ina roho na kila agano lina damu yake.
Na huu unakuwa mwisho wa sehemu ya kwanza. Subscribe sasa na bonyeza alama ya kengele hapo chini ili sehemu ya pili itakapotoka uwe wa kwanza kuipata. Tukutane tena wakati mwingine. Bye.